Kwingineko, wakazi wa eneo la Ndumuru huko Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru, wanalalamikia ukosefu wa maji safi kwa matumizi ya nyumbani. Wakazi wanasema kuwa mashine iliyokuwa ikiwasaidia kuvuta maji kutoka kwenye kisima cha kipekee imeharibika kwa miaka kadhaa sasa. Wakazi hao wanalazimika kutumia maji chafu yanayotoka kwenye kidimbwi kinachotumiwa na mifugo na wanyamapori. Wakazi hao wanasema watoto wao wameanza kuathirika kutokana na maji hayo, huku wakihofia mlipuko wa magonjwa katika eneo hilo.
Sisi hatuna mjumbe, tumehangaika, watoto wameumia, watoto sahi wengi tumbo na uma ajili ya hii maji chafu hii. Watu ya mali ya watu tena ni maskini, wengi ni wauzaji wa miraa, hoteli, chakula, kitu kama hiyo. Mali yote imehama kwa sababu ya maji. Saa hii hakuna biashara, hata wamama wameumia.
Chakula iko, unga ya uji iko, mpishi yako, lakini ile kitu imekosekana Ndumuru ni maji ya kupikia wanafunzi. Wazazi wenyewe hawaendangi kazi huwa zenye wanafanya za kuvunja kuni. Tena ile shule haina mahali pa kuwekewa maji. Tungeomba serikali tusaidie na tanki ya shule.
Miezi 3 nakunywa maji hii. Mashini iko maji. Sikia? Maji, mashini iko maji, iko mazuri tena. Iko biashara. Mtungi 50. Mtungi kushota 50. Watu yote iko miskini. Hakuna ile iko pesa. Miskini ya Mungu na kaba tu yote. Hakuna chief town, hakuna nini, hakuna kila kitu, hakuna majube.
Hatuna mjumbe.
Hii raia na malisa hapa raia. Hii watu nakunya yote mgonjwa, watu yote nakufa mgonjwa.
Mpaka tumbo yametumwa.